Hujambo na karibu katika Dunia Duara leo, ikiwa ni siku nyingine tena Januari 29 mwaka ni 2020, nikikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Latifa Saidi, karibu. Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wananchi kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa mpya aina ya coronavirus kutokana na mwingiliano uliopo baina ya Tanzania na bara la Asia. Tatu Yahya na tuarifu zaidi.
Napenda tu kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa ugonjwa huu, na hii ni kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia ikiwemo nchi ya China. Kwa hiyo nchi yetu sasa pia inakuwa katika hatari pia ya kupata mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus. Kwa hiyo tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kutoa tahadhari kwa wananchi wote, hususan wanaosafiri kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika na mlipuko wa ugonjwa huu, lakini pia wananchi ambao wanapokea wageni kutoka katika nchi hizo za bara la Asia. Kwa hiyo tunawataka wananchi kuchukua hatua zifuatazo ili kujikinga na ugonjwa huu. Hatua kubwa na ambayo ni rahisi kila mtu anaweza kuitekeleza ni kuzingatia afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu, kwa sababu sio kila mwenye mafua tayari atakuwa ana ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha corona. Lakini kama ni mtu ametoka katika nchi ya China na nchi ambazo nimezitaja na unamuona ana mafua, kwa ni vyema kuchukua tahadhari kukaa naye mbali.
Lakini pia ametoa njia za kujikinga na ugonjwa huo na pia rai kwa Watanzania wanaosafiri kuelekea katika nchi za ughaibuni hususan katika bara la Asia.
Wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika hususan China. Ni ushauri tunatoa kama wizara, na inapolazimu kusafiri basi tunawashauri Watanzania wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka nchini. Jambo la tatu ambalo ni rahisi, tunawashauri Watanzania kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu za mikono. Kwa hiyo kama unataka kukohoa tumia kitambaa, lakini kama vipi unaweza tu ukaweka hivi. Kwa hiyo unakuwa na wewe ni sehemu ya kuzuia maambukizi kwenda kwa watu zaidi. Lakini kuepuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na hili mimi nataka niliendelee kulisisitiza. Watanzania ni wazito sana kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka.
Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Shukran sana Tatu Yahya kwa taarifa hiyo. Ikiwa ni mwezi mmoja tangu mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema kusimamisha zoezi la mradi wa urasimishaji ardhi kwa wananchi wa mtaa wa Viwege kata ya Majohe jijini Dar es Salaam kwa kile kinachodaiwa na wakazi wa maeneo hayo kutopewa taarifa na risiti za kielektronic na kampuni ya DMWE Land Consult. Hatimaye wapimaji wa maeneo hayo wameruhusiwa kuendelea na zoezi hilo ambalo limefikia asilimia 75. Taarifa yake Sofia Malaki inasomwa na mwandishi wetu.
Akisoma barua kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala katika mkutano wa wananchi wa mtaa wa Viwege, afisa mtendaji wa kata ya Majohe Lilian Kuboja amesoma taarifa hiyo.
Pili, ofisi imebaini kwa wananchi walishirikishwa kuanzia hatua za awali za utambuzi wa viwanja, uandaaji wa michoro ya mipango miji na upimaji unaoendelea sasa hivi kwa wananchi waliomaliza kuchangia gharama za urasimishaji. Tatu, gharama za upimaji kulingana na mwongozo namba 8 wa serikali Uliotolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia barua yenye kumbukumbu namba AB 176/305/01/14, pamoja na kuwa serikali imetoa bei elekezi ya kiwango kidogo cha kuchangia na wananchi, lakini asilimia kubwa ya wananchi wa mtaa wa Viwege hawajalipa na waliolipa bado walio wengi hawajamaliza, huku kazi ikiwa imefanyika kwa kiwango cha asilimia 75. Hivyo basi, kwa barua hii ofisi inaomba zoezi la upimaji na urasimishaji liweze kuendelea ili wananchi ambao zoezi la upimaji limekamilika kupatiwa hati za umiliki, na huku ofisi yangu ikifuatilia zoezi hilo kwa ukaribu sana.
Marwa Chacha na Mariam Luweiman ni baadhi ya wananchi wa Viwege. Wanazungumziaje zoezi hilo?
Sasa tunaposema wakwetu huyu hapa wa Viwege wa 180,000 na tumekubaliwa kulipa kidogo kidogo, alafu tukampoteza, baadaye tukakaa tena tukasema tunamhitaji, tutakuwa kama hivi vitambulisho vya NIDA. Sasa hili zoezi tunalolipoteza tutakuja tena kuligharamikia kwa pesa nyingi. Mimi naomba tuendelee, yule ambaye hataki wapo watajiandikia maelezo, wataleta hapa ofisini kwako Amina. Sisi ambao tunahitaji tuendelee.
Majibu mazuri ya kuendelea na hiyo kazi, kwa sababu watu tulikuwa tumeshastaki akili zetu kuhusu swala hilo. Sasa katika upimaji mlipima maeneo yote. Kuna wengine tuliokuwa tumekwisha kulipa, lakini ulikuja utata wa kwamba katika wajumbe watu wake waliokuwa wamelipwa wachache hawataweza kuwekewa mawe mpaka watu wote watimie. Sasa kwa kuwa swala hili limerudi sasa, sielewi utaratibu utakuwa ni huo huo au wale waliokwisha kulipa sasa hivi watawekewa mawe ili wakati huo hao ambao hawajalipa wanaendelea kulipa, au tutawasubiri mpaka wamalize kulipa ndio tuje kuwekewa mawe.
Amina Kapundi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwege. Ameelezea, amewaomba wananchi kuendelea na ushirikiano katika zoezi hilo ili kusaidia kuepukana na migogoro ya ardhi.
Mjumbe anamjua yeye. Wewe ukija kesho Hasani unakuta tofali zinajengwa pale. Hivi sasa hivi hawe haijapungua? Ndio maana nilikuwa nang'ang'ania urasimishaji ufanyike, lengo tupunguze hawa vibaka wa ardhi. Kulikuwa na uvamizi wa kila asubuhi. Mapoli hapa ikaa kiploti kidogo, kesho watu wanapanga yao, wanakatiana eneo, njoo uone kama utaichukua lile eneo. Haijafanyika hayo. Kwa hiyo atakayeona yuko tayari kuachana na yale, yuko tayari, wako tayari kufanyiwa ile kazi palikobakia, waseme, wahamasishe wananchi wao waendelee na zoezi. Ofisi itakuwa karibu na serikali ya mtaa ili tuje kupata lulu baadaye. Ukiwa na hati una lulu.
Mwakilishi wa kampuni ya upimaji wa ardhi DMWE Land Consultant Limited Athuman Yoro amepokeaje maagizo ya barua hiyo?
Ambaye yanayeturuhusu kwamba tuendelee baada ya kupewa maelekezo na halmashauri yetu ya manispaa ya Ilala. Kwa taarifa ya mrejesho wa kazi kwa wale wananchi ambao walikuwa hawajui taarifa tulivyokuwa tunazileta, basi tunasema kwamba tutakuwa karibu na wao. Namna ya kupeana taarifa, tutaweka ofisi ya urasimishaji katika mtaa huu wa Viwege ambayo itakuwa jirani na ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo lengo ni kurahisisha mwananchi na mpimaji kuweza kuonana kwa wakati. Sawa ndugu zangu, hilo la kwanza. La pili, kuna wananchi ambao tayari tulishawawekea mawe. Tunawaahidi kwamba hivi karibuni kazi zenu zinapitishwa.
Naye afisa wa manispaa ya Ilala Bruton Ruta, pamoja na kuelezea hatua mbalimbali za kupata hati miliki ya ardhi, amewaomba wananchi kuepuka kutumia njia zisizo sahihi ili kupata hati na badala yake kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Hati, alafu wewe ukaondoka ukaenda Kariakoo na wewe ukaandaa hati kama ile ile, Au wewe ukaona kupima gharama na nini, ukaingia tu mtaani ukakutana na watoto wa mjini, bwana, kutengeneza hati ni shilingi ngapi? Kutengeneza hati nipe 50,000. 50,000 tu wewe. Ukatoa 50,000 ukatengenezewa hati kama ilivyo. Sasa ili kuilinda ile hati yako dhidi ya hati ambazo ni feki, lazima ile hati yako isajiliwe, na anaye mwenye mamlaka ya kuisajili ni msajili, Wizara ya Ardhi, ghorofa ya kwanza. Sasa gharama yake ya kusajili ni 20% ya thamani ya ardhi.
Katika zoezi hilo la urasimishaji wa makazi katika mtaa wa Viwege, michoro 10 imeshaidhinishwa na mkurugenzi wa mipango miji na vijiji, na ramani za upimaji 6 zenye viwanja 122 zimeidhinishwa na kusajiliwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani. Hamisi Christopher, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam imeanzisha bodi ya ushauri ya hospitali hiyo ikiwa na lengo la kushughulika na majukumu mbalimbali ikiwemo kutatua migogoro inayotokea katika hospitali hiyo.
Ni katika uzinduzi wa bodi ya ushauri katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam uliofanyika leo, ambao umehudhuriwa na wajumbe wateule wa bodi hiyo pamoja na madaktari mbalimbali hospitalini hapo, wakiongozwa na mfawidhi mkuu wa hospitali ya Mwananyamala Dr. Daniel Kungu, ambapo bodi hiyo imeteuliwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, ikiwa na lengo la kutimiza majukumu mbalimbali ambayo yatasaidia hospitali hiyo kuzidisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Katibu wa Afya hospitali ya Mwananyamala Teretha Doto ameeleza baadhi ya majukumu yatakayofanywa na bodi hiyo kwa muda wa miaka 3.
Bodi inawajibika kuangalia kile kilichopangwa kwenye mpango kina tija na kina lengo la kuifanya hospitali kufikia lengo lake la kutoa huduma bora kwa wananchi. Jukumu jingine ambalo bodi itawajibika kufanya ni kuhakikisha hospitali inakuwa na rasilimali za kutosha, rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali vifaa na samani mbalimbali. Itahakikisha vipi? Itahakikisha kwa kutafuta vyanzo mbalimbali vya mapato, kwa kuongea na wadau mbalimbali, kuongea na watu binafsi, kwa lengo la kuisaidia hospitali kuwa na rasilimali za kutosha kwa ajili ya kuendesha hospitali. Hospitali bodi pia itasaidia kushauri management ya hospitali katika masuala mazima ya ajira, masuala ya nidhamu. Kama itatokea mtumishi amefanya jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu, basi bodi ina nafasi ya kushauri na kuelekeza nini kifanyike juu ya huyo mtumishi.
Nao wajumbe walioteuliwa katika bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala wameeleza kuwa wamepewa dhamana ya kutatua changamoto za hospitali hiyo.
Wa tiba, lakini pamoja na hayo ni mratibu wa huduma saidizi ndani ya hospitali na pamoja na majukumu mengine ninayopangiwa na mkuu wangu wa kitengo.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Mama Reliva Meena, ni katibu wa afya katika huduma za uendeshaji wa huduma za afya katika hospitali ya Mwananyamala na pia ni mshauri wa mama.
Daktari wa upasuaji, lakini pia ni mratibu wa tiba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala.
Ni mhasibu, lakini nafanya kazi kama mkaguzi wa ndani, pia ni mshauri wa mganga mkuu na wakilisha katika
Jamii, ni mhadhiri pale msaidizi wa kiongozi.
Habari za asubuhi. Naitwa Robert Lukwago, ni mwanasheria na wakili, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mratibu wa mafunzo ya utaalamu.
Habari za asubuhi. Naitwa Esther Mwikamo, ni profesa mstaafu kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa miaka mingi sana, nilikuwa daktari karibu miaka 50.
Tayari. Kwa hiyo nimefurahi sana kuchaguliwa kuwa mjumbe kwenye hizi advisory board ya Mwananyamala Hospital, kwa sababu toka ikianza kama clinic nilikuwepo na nimeiona inakuwa mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo ninayo furaha na heshima kubwa sana participate kwenye hii advisory board ili tuweze kusukuma hili gurudumu mbele zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa hivi niko pale Chuo Kikuu cha Kairuki. Mimi ninasimamia huduma ya postgraduates, programu ya watoto. Mimi ni daktari wa watoto na mwalimu wake Dr. Daniel Makuta. Asanteni sana.
Uzinduzi huo uliambatana pia kutembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hiyo. Filipina Ndwata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Hii ni Dunia Duara na sasa ni wasaa wa habari za michezo. Mchambuzi na mtaalamu wa michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jonas Tiboroha amesema kuwa imefika wakati wa klabu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuandaa mkakati madhubuti wa kuwa na akademi za vijana kwa lengo la kuwaibua kina Samatta wengi ambao siku za usoni watakuwa na msaada katika timu ya taifa. Ameyasema hayo wakati alipokutana na mwanamichezo wetu Akley Mkumbata.
Inawezekana, lakini Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Mtibwa ni timu moja tofauti sana na vilabu vingi hapa nchini. Unasikia? Unaweza ukawa na klabu kama Mtibwa ukilinganisha na klabu nyingine ambazo zina academy na zimejitangaza kwamba zina academy, lakini ni wachezaji wangapi wewe unayejitangaza una academy wana breakthrough kuchezea kikosi cha kwanza? Sio. Lakini Mtibwa mwaka hadi mwaka wameendelea kuonyesha hayo mambo, na ndio maana nasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiki Mtibwa mimi nasema ni model club katika Tanzania kuonyesha ule uwezo wa kuibua vipaji au kukuza vipaji na kuifanya vipaji kuviendeleza katika kuchezea timu ya kwanza. Na ndio maana hata ukiangalia na najua mambo mengi kuhusu Mtibwa sababu nimefanya nao kazi moja mbili, sio? Ukiangalia hata bajeti yao Mtibwa sio ya ajabu kwa maana ya kuendesha timu. Sio ya ajabu kwa sababu wanaelewa wanachotakiwa kukifanya. Na ningetamani sana kuona vilabu vyote viwe kama Mtibwa, kwa sababu katika vilabu ambavyo utakavyowaambia nataka utuendeshe under 20 yetu, Mtibwa wanayo, na utaikuta iko kule kule Manungu inafanya mazoezi sambamba na timu kubwa. Timu kubwa ikiondoka, hii timu nyingine itakuwa inacheza mechi na kuwa inafanya vitu kama hivyo. Wanatunzwa, wanafanya nini, na ndio maana Mtibwa kila mwaka hutowasikia wanahangaika sijui kutafuta mchezaji wa nje, mchezaji wa wapi. Wao wataangalia kwanza nyumbani kwao kuna kitu gani kimekuwa, tunarudisha. Na kama kuna timu ambayo nchi hii ningesema ukiweza kuwa na kipaji kiende sehemu fulani utakuwa na uhakika kipaji kitakuwa, ni Mtibwa. Kwa sababu sehemu nyingine tumeona wanachukua vijana, mazoezi hata sina uhakika kama wanafanya vijana, baada ya muda fulani unakuta vijana wamepotea. Lakini sio kwa Mtibwa. Na kwa nini? Ni kwa sababu Mtibwa wanaendesha timu lakini wakiwa wana wazo la kuendeleza vipaji. Na ningependekeza TFF au shirikisho la mpira nchini lijaribu kuangalia modo ya Mtibwa na itumike kwa vilabu vyote. Kwa sababu tukubaliane kabisa, TFF kama custodian wa mpira nchini analo jukumu la kufanya hicho kitu. Hakikisha kwamba vilabu vyetu nchini vyote vina timu za watoto, hata kama hawatokuwa na uwezo wa kuzimaintain kama academy zinavyotakiwa kuwa, lakini wote wawe na nini? Na timu za watoto.
Na utaona tu kwa sababu ya kukosa kuwa na uwezo na timu za watoto kwenye vilabu vyao. Wewe angalia vilabu vingi vya Tanzania aina ya wachezaji wanavyosajili. Utasajili mchezaji wa miaka 34, 37, kisa nini? Natafuta mchezaji mzoefu. Wewe huna uwezo wa kummaintain mchezaji au kumtengeneza mchezaji kama huyo akawa mzoefu kama hao. Mtibwa hafanyi namna hiyo. Unaona kabisa Mtibwa mchezaji akishafikisha miaka kadhaa, ametumikia muda mrefu, ndio inayoongoza pia kwa wachezaji kuretire, sio? Kwamba natangaza nimeretire, nataka nishughulike na timu yangu. Tumeona mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwaka juzi, Barnabas yule, sio? Atangaza nimejiuzuru na retire, lakini kwa bado ana uwezo wa kucheza mpira. Lakini kwa nini? Anajua hapa nyuma kuna vijana wazuri ambao wanatengenezwa, acha niwape nafasi. Umeona? Na inakuwa ni cheaper kwa klabu pia kufanya hivyo, kwamba umeshapata mzoefu, unampa majukumu mengine, hawa watoto wanapandishwa na kuwa kwenye timu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Mtibwa anachokifanya kinakwenda kuwa ni sehemu ya timu zote za Premier League, daraja ya kwanza na Second Division League. Tukishindwa kufanya namna hiyo, kwa kweli tutakuwa hatufanyi kitu. Ndio maana unaona wachezaji walio wengi kwa timu za vijana wasipochukuliwa Mtibwa, hutomsikia sehemu nyingine yote, wanaishia kupotea. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu vilabu vilivyo vingi Tanzania haviamini vijana na haviamini katika mpira wa vijana. Na hii ni tatizo kubwa ambalo litatufanya mwisho wa siku mpira wetu utakuwa ni mpira wa muda, lakini hatuwezi kuwa na mpira endelevu kwa sababu hatuandai vipaji.
Dunia Duara ndiyo imetia nukta kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe mtazamaji uliyekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka imefika tamati ya Dunia Duara. Jina langu ni Latifa Saidi, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.